Bila shaka Kingo, Coastal anakwenda kama second team na Azam anakwenda kama first team katika huu mchezo.
Sahihi. Kutokana pia na ukubwa wa vikosi na pia position, lakini ukirifaa mara ya mwisho Coastal Union anakutana na Azam ilikuwa nusu fainali ya FA, akafungwa magoli 3-0 kama utakuwa na kumbukumbu.
Akina Sop kipindi kile.
Anaongelea hii ya msimu huu ambao Azam ameingia fainali na Yanga.
Kwenye na ligi,
Akafungwa
Kwenye FA.
kwenye FA, okay.
FA, yeah.
FA.
Kwa hiyo pia David Ouma na vijana wake watakuwa wanaingia na hiyo kumbukumbu kwamba licha ya kwamba msimu uliomalizika walikuwa bora, lakini pia katika huo ubora ambao walikuwa nao waliweza kukubali kipigo cha magoli 3 kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam. Wataingia nalo hiyo. Yaani hiyo lazima iwakumbushe tu. Na hapo unaiongelea Azam ambayo ilikuwa haina Mamadou Samake, ameongea hapo Eva Meza, Blanco, ameongeza wachezaji wengi. Kuna ile Diakite bwana mdogo yule ambaye amesajiliwa wing ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Kipre Junior. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani ambavyo mizani haijabalance, kwamba uzito wa Azam ni mkubwa and Coastal Union inaingia kama timu ya pili. Lakini kwenye mpira wa miguu inakuwa ni mtazamo kabla ya mchezo wenyewe ambao tunaweza kuuona. Lakini pale ambapo timu zinaanza kucheza unaweza ukakuta ile second team ambayo kabla ya mchezo tulikuwa tunaiongelea ikabadilika ikawa sio second team, ikawa first team kwenye mchezo. Kutokana na nini? Kutokana na namna ambavyo watadisplay kwenye dakika 90.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.